Saa vile kitu inawaka, they would never understand. Yeah, she ain't never seen me jiggle like this. Said she ain't never been no nigga like me. Ooh, ooh. I ain't never seen it jiggle like this. Jiggle, oh, oh. She ain't never been no nigga like me.
Sini Saturday evening leo mina baby link up. Leo you want
Wanasema nimesota, mi sina do. Mara niko wash wash na osha, sema nimesota, mi sina do. Mara niko wash wash na osha do. Wacha kuspread hizo rumors.
DJ Cafe.
Oh, ati gari yangu ni ya loan. Mara nimesema nimesota, mi sina do. Mara niko wash wash na osha do.
DJ Cafe.
Wacha kuspread hizo rumors. Oh, ati gari yangu ni ya loan. Mara nimewekwa na sponyo. Wacha kuspread hizo rumors.
DJ Cafe.
La kitu na la kitu minapata ibidi na jasho imeniweka hapa, inikufa na nakula bata, wenye wivu wajinyonge wakitaka.
Wanababaika sana wakiona vile Mungu anafungua njia. Mwenzangu we pambana, usiseme Illuminati na nisaidia. Wanahangaika sana wakitafuta vile wataniharibia. Kile nachopata naridhika na najivunia. Wanasema nimesota, mi sina do. Mara niko wash wash na osha do.
DJ Cafe.
Wacha kuspread hizo rumors. Oh, ati gari yangu ni ya loan. Mara nimewekwa na sponyo.
Skiza mage mage.
DJ Cafe.
Mbona ushtuke dilisha Ivana, kuna mbegu jana nilipanda. Usitoke kasija kupanga na usilipe bill, mi nitajua kenye nitafanya. Takupanga mi nitakupanga, takupanga mi nitakupanga, nitakupanga mi nitakupanga, wetokea tu usijali nitakupanga. Skiza mage mage.
Ukiona topa bus, ukiona topa bounce nayo, kauna para bus, kauna para bounce nayo. Ukiona topa bus, ukiona topa bounce nayo, kauna topa, kauna para, kauna topa bounce nayo.
Mbona ushtuke dilisha Ivana, kuna mbegu jana nilipanda. Usitoke kasija kupanga na usilipe bill, mi nitajua kenye nitafanya. Takupanga mi nitakupanga, takupanga mi nitakupanga, nitakupanga mi nitakupanga, wetokea tu usijali nitakupanga.
Yo, Niko maziwa susha jorada ni clean, nishatoa toka chwani ziko ndani ya poriji. Shifre juu chini gwa ndani 23 wa super waamini wa east kasi umo basi di uko wapi anasema Nasra hotbox ndani ya Mazda zimenasa na pesa karatasi ndio hashtag weka caps ukinitaja ni big baba.
DJ Cafe.
Tamasha imekrom kama OTC na koja msupa nipe wine chaji wetingiza topa tushafika site sa kuwabeba proper ni yours truly Magi Magi dea moda.
Mbona ushtuke dilisha Ivana, kuna mbegu jana nilipanda. Usitoke kasija kupanga na usilipe bill, mi nitajua kenye nitafanya. Takupanga mi nitakupanga, takupanga mi nitakupanga, takupanga mi nitakupanga.
Kama mtoto nipe unanisisa, leo ni lazima nikabe kwangu sio hasa. Baby girl, tease me, tease me kwenye longi, fanye hadharani utanieka kwenye ngori, ukicheza na wewe nitawapiga ndoni, so unanimada na yako odi katika katika hit design, katika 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 hit design, katika katika hit design, katika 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 hit design, katika katika hit design, katika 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 hit design. Kona lava, sema kweli usijinai, na kama hauna I really wanna make you mine. Niko rada for you, for you I will die. Nimekusoma kama mbuku buku, warazi nyenye bubu bubu, akoka waist mwaki unavo wine, usiku ni kudigidigi kama mine. Zetu zimenai, alafu vile umevaa very nice. Baby, zetu zimenai, alafu vile umevaa very nice. Katika katika hit design, katika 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 hit design, katika katika hit design, katika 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 hit design, katika katika hit design, katika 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 hit design.
Canvas Records.
Oh yeah, yeah. Baby, when you
DJ Cafe.
Oh, leo tuko kio. Hataki vita, hataki war. Tuko tipsy na tunaongeza more. Oh, leo tuko kio.
DJ Cafe.
Hataki vita, hataki war. Tuko tipsy na tunaongeza more. Acha leo zilipuke, zimeshika fiti, usikubali zishuke. Niko na marafiki na nawapenda bure, hakuna kuchangia mzinga, bora tu wanichunge. Cheza na rada kwa nyashpala, na niko na zigi nyingi kwanza za Amsterdam. Come nikuchome we pia na yo madam, wala zimelipuka kama keja ya Saddam. Onyiwe, usipite na dem wa Dorine.
Hebu turudi. Mbona umegoma hapa? Hii ndio pause.
One, two, yeah, ni mwingine.
Ah, ni sawa basi. Ni sawa, ni sawa. Anyway guys, as you can see manze, huku kumewaka. Naona watu wana sweat, lakini kuna mtu mmoja.
Mbaya sana. Nani huyo?
Kuna mtu hajasweat hapa.
Eh? Nani huyo? Nani huyo?
Namshangaa. Hadi wewe umemwona? Kuna mtu hajasweat.
Nimemuona, nimemuona.
Anyway guys, what's up, what's up? It's another beautiful, beautiful Thursday. And of course, this is the DancePalace, your favorite show hapo ndani ya Kings TV. And of course, hapo mbona umetoka na tuja? Wewe, kuja.
Hatujampanga za macho.
Ah, hata watu hawajamjua. Anyway, that's our cameraman. Imagine tu ndo cameraman wetu. Eh?
Uliza wenye wenye show.
Sasa wenye show je? Wewe tu ni mtu wa kamera.
Aha.
Wenye show je? Anyway, it's a girl of Bria girl Toto from Nyanza, aka Katilapia.
Unaweza niita waziri mjukuu wake Masmok the Great, the pride of East Eastern.
Wewe.
Na ukituona tu, of course unajua mambo inaenda kuwa mbaya hapa ndani ya Vibe Spot nikiwa hapa na Dofi Bri.
Of course, this is another beautiful Thursday. Tumewaletea your favorite show, The DancePalace. Na kama kawaida, hii ndio place unapatanga tu the vibe, zile vibes zenye zinakufaa wewe, si ndio?
Ni moto, ni mbaya.
Last time tulikuja with different vibe and of course we've come also different. Lazima tuko unique kila day, si ndio?
Wallahi.
And of course my people, hapa tumekuja na trendings. Hii wiki nini imetrend? Right from the men, Kenyan men not appearing in the events anymore in the clubs to Sami Kiokos. Watu wa mlipi, si ndio? Lazima
Maana ndo yake.
tutawachambulia chambulia hizo zote zote hapa tu ndani ya Kings TV. Na this is the only show, The DancePalace. And of course, if you want to follow us or if you want to send your comments, just follow us through our social media platforms at Facebook Kings TV, YouTube ni Kings Fraternity,
TikTok Kings TV underscore 13.
And of course, lazima ile tu aseme tunawapeanga kila siku mkienda pale. Don't forget to comment, like and share. Don't forget to subscribe ukienda pale YouTube, and of course ukisubscribe tutakuwa tunakusalute because you are our honest and our what?
Our lovely.
Our lovely audience manze, our follow tu hapo kila mahali, just follow us at Kings TV, YouTube ni Kings Fraternity.
Ni gani umebakisha? Nilikuwa naangalia venye watu wanaingia ndani ya show.
Watu wameingia.
Watu wameingia.
Hebu register, mark your register haraka haraka.
Wamesema wanaanza na sisi.
Mark register, so umeingia? Wataje tu.
Bill Rongei ako ndani ya show, Faith Mostly Selassie, Guards of Our Pockets, The Mechanic, New Fan, Mwendwa, Mighty Drumstick, Digitex.
Ehe.
Ni wengi sana.
Wako wengi, si ndio? Na asante sana na venye mwingie hivyo, jaribu. Usitoke because hot hot things are coming just there for you. Penye tu umekaa, just get, I mean, take your comfort seat. Kani kachai grab na kama ni meza toa. Juu kani ni dance, hapa tuna dance. Juu umeona tu cameraman wetu penye anazitoka.
Kweli.
Shida ni mtu alikuwa na mkopi.
Nani huyo?
Anyway guys, acha tuingie kwa muziki kiasi, then tukirudi tunaingia nalo nalo na vibe zetu zetu, ama ni aje?
Wabe.
Ehe.
Mwadorine, usinikulie, ikibidi nibakishie. Oh yeah. Pia mi nataka, pia mi nataka, pia mi nataka. Sherehe
Inakwanga ngumu jo kuacha. Oh, leo tuko kio, hataki vita, hataki war, tuko tipsy na tunaongeza mo. Oh, leo tuko kio, hataki vita, hataki war, tuko tipsy na tunaongeza mo.
Ati ni kama mechi ilikubamba na ukambia pia mabeshte cheki sona nitaka.
DJ Cafe.
Makosa ilifanyika, nilitakwa nikatakika, ile kitu nikatandika na bado tu nanitisha. Mtaka yote kosa yote, so itabaki umechagua. Cheki pita na mimi fadhamo ilishaungua, maana tips hata huko shoki kuja na rarua, si unajua mimi Musa mpaka retina pasua. Mpenzi mtazamaje, kageuza mtazamaji wa mapenzi, itabaki nkate maje.
Scratch Engineer.
Nani leo ndo champe, wapi shangwe?
DJ Cafe.
Nikasilali zabe, leo nimepata klande, rukisha gwedhe, leo nimepata senje, denge na bakia di mabrathe sema.
Oh, leo tuko kio, hataki vita, hataki war, tuko tipsy na tunaongeza mo. Oh, leo tuko kio, hataki vita, hataki war, tuko tipsy na tunaongeza mo.
Yeah, fadhamo, mi sipendi madhara, ningependa kuwa mkale, mi sipendi makaro. Unagoja chain pyramid, sipendi mafaro. Kikuteka sky sana fia, sipendi fika tao. Maji maji rebellion, kumwaga kwa session. Kopi nimehata ilipigwa shebeshe. Aliomoka paka ilibidi itembezwe. Uko na mimba ulipeana upewe kete. Slide, alafu glide, ikiwa soft chai, naizama side, side. Ananipenda kushinda mi, nwai, nilipenda nyuma sana, nika backslide.
Oh, leo tuko kio, hataki vita, hataki war, Tuko tipsy na tunaongeza mo.
Yo. Wapi msupa, amejitolea haga anaitupa, anaipoteza alafu anaikuta, anaichokoza alafu anaisuka. Wapi msupa, anai goggle, ga, ga, goggle, goggle, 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 anazijuggle, leta tumbler, ongeza.
DJ Cafe.
Yo. Wapi msupa, amejitolea haga anaitupa, anaipoteza alafu anaikuta, anaichokoza alafu anaisuka. Wapi msupa, anai goggle, ga, ga, goggle, goggle, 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 anazijuggle, leta tumbler, ongeza lika kabla sijafumble, nimekunywa sana, tiris na cheki double, na hizo haga ni kama zitatambaruka. Tunakulana sana, nimehata kutu, roni dry sana, nyama inadai supu, alininyima sana, kutu nadai mtu, soda sikwe chwara, swara kwe msupu, anazijuggle, ball na balls double, haga ni bigi, round, haga ni bubble, na mchok mi daddy, uso inakuwa purple, anashinda mi nani, napiga ka hesabu, anai goggle, ga, ga, goggle, goggle, anai goggle, ga, ga, goggle, goggle, anai goggle, ga, ga, goggle, goggle, anai goggle, ga, ga, goggle, goggle.
Chamtum kapadingi matoluro, unaninyima na niko na namba ya kuro. Ikiblock kuingia mdomo ndo sudo account inamwagishanga hadi mayuro. Mchuma ni baridi kae ongeka kidagi. Ruka komesota kae ongeka kimaki. Kalinyoa paka right dogito eta kiti. Ring light alio si tight samaki samaki. Ali gago la kameza cheki seme fura. Ali tetemeshwa miguu cheki ni mafura. Niko na manoti leo kujo kule mtura. Mtusha aizi teka mdema
DJ Cafe.
Tunafanya bila pressure, badman, budu tumkeng, hadi sijaanza kuroga na kuna rapa metense, aliruka kitu hepa fala ni hang kwa fence.
DJ Cafe.
Chimney, kuna mavitu zimekoma kwa chest.
Clean boy lazima uko well dressed, kare sosa kutoka stenje na pigania belt saizo moza foka feds wako well fed, nikibaro takulo kizubo sipoji defend. I'm cool na bado naingiza njeve absent peleke goshodo present lyrically ill positive niko tested East again tene ko represented kwa maziwa juku bei ni ng'ombe na unlimited hatushai kama token. Mbona unangoja njora ndo utoboke? Mafalakanyi ndo mnaleta msako shoke. Step sana mangumi kangu watu navaana bishana no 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 chana tulijuana juu ya kuvurugana yeah, step sana.
Ati nani mana man man Tipsy G. Big Baba.
Na hii ndo ile show inawabamba, inawashika, inawabamba,
inawashikilia, inawashika tu.
And of course, si uongo, this is the only show yenye ikikushika hivi. And of course the vibes zina drop tu, zina drop tu kama baraka za Mungu kade. Baraka za Mungu, si ndio?
Kweli.
And of course this is the DancePalace, hashtag the
The vibe spot.
With the Fibria girl Toto from Nyanza, Lake Region kwenyewe, aka Katilapia.
And you can call me Waziri, mjukuu wake Masmoke the Great, the pride.
Mjukuu wangu.
Ah, ni wa Masmoke.
And of course, this is the only palace yenye tunawaleta. But then last time tulikuwa only two queens. And right now I can see I have a king. I may replace my fellow queen, but I can't regret.
The gentleman himself.
Ako tu responsible venye inafaa.
Man.
Na manze tumwambia tukirudi. Tukirudi. Ehe, si gossip, ni my information, lazima tuangushie venye inafaa.
Lazima mko informed, entertained, everything. Hapa ndani ya
Tuambie viewers wetu what has been trending throughout the week. Na tukianza na overall trend. Tunaambiwa manze netizens raise concern. Hata I think they can see it on our screen right here. Netizens raise concern over the growing decline of men in clubs and events in Kenya. Wewe. Wewe.
Mademu wameamua kupati.
Wameamua, unaona?
Wameamua kupati.
And unajua hadi wanaume walikuwa wanasema, okay, tulikuwa tunaenda mnalalamika, hatuendi tena mnalalamika, shida iko wapi?
Shida ni moja, mna overdo.
Tuna overdo nini?
Mna overdo.
But then you are a man, tell us.
Yeah.
Do you go to club?
I go to club.
You do?
Hapo hivyo ndio unapatana.
Do you go to events kama hizi events, by the hizi events za Luo Festival, tuko na Luhya Festival, hizo festival za tribes.
Kuna yenye umesahau kuanza nayo tafadhali.
Kamba Festival.
Umejua aje nikiona si hiyo?
Sorry, Waziri, sorry, Waziri, I'm sorry, sir.
Okay.
Sorry, sir. Ehe. Unaendanga?
Naendanga kabisa.
Na unaonanga wanaume wanapia aje huko?
Wanaume wanaapia, lakini sasa unapata gender ya kike saa hizi ime take over.
Ukiendanga kwa wanakusukuma hivi na hips.
Ni huku tu.
Mbele nyuma.
Hapa tu una dance na watatu tu ukiwa.
Wewe, kwanza hebu tuambie, what do you think might be the reason behind this? Mbona wanaume wameamua kutu chill all of a sudden?
Unajua, sasa unapata ni mademu wa young. Unapata hawa
Some are not young. Siku hizi unajua makeup inafanya mtu wa 50 wa 23.
Wengi wao, wengi wao. Sasa si hiyo ndio inadanganya. Unajua mlevi, mwanaume akishapiga zake tatu pale hivyo, kupiga mtindi zake, anaonanga demu ako na miaka 58. Madhe ako na miaka 58, lakini unamuona ni demu wa miaka 18 hivi. So hapo hivyo ndio unapata wababa saa hizi wenye wako na do. Vijana wadogo kama Waziri hapo hatutoboi.
Hamna lane.
Hatuna lane.
And I'm so proud for that.
Why are you proud? Ukihangaika.
Hamna lane. Mbona mnakosa lenyu? Wakati wao walikosa.
Mfuko Mfuko siku hizi ndio inaongea.
Hawakukosa. Oh.
Mfuko inaongea.
Sasa basi muongee na gender, your fellow gender. Unajua sisi kama wamama hivi.
Pesa mnapenda. Mnapenda pesa.
Mimi ni mama already. Mimi si Gen Z.
Sasa si ndio nakwambia. Sasa hivi nikutana na rafiki yangu mwingine hapo hivyo tunaendanga na yeye hizo mapati. Anaitwa Maiwa. Mkipatana na yeye akiwa mavitu atakuona. Haka katoto si ni kazuri.
Kweli.
Ai, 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 achana na.
Hata mimi nimezeeka hivi.
Au umezeeka hivi hata kuona katoi kadogo.
Juu ya kunini? So, manze jo, kwenye wanatusikiza saa hii through our social media platforms at Facebook Kings TV, YouTube ni KINGS FRATERNITY na TikTok
KingsTV_13.
Hebu tuambie, if you're a man there outside, hebu tuambie what's your reason? What reason tu yako tu kama uendangi ama kama unaendanga. What do you think our men they don't appear that much when we expect men to always also be there kama wanawake wako at least kukwe, ama ni zile enzi. Unajua tunaambiwa kuna enzi itafika wanawake watakuwa wengi kuliko wanaume.
Yenyewe hizo enzi zishafika, zishafika, si uongo.
Maybe imefika tu. Ama wanaume ndo wamesota, ama mtu anaenjoy tu kwa, ama wameamua tu kujenga manyumba, ama wameamua tu kujiinvest.
Saa hizi watu wameamua.
Let's say.
Unajua saa hizi nayo sasa ni opposite. Kwa kanisa wanaume tuko hivi. Siku hizi nilianza kuenda kanisa.
Kumbe nyinyi ndio maana mnaenda na makofia zenyu za takataka kanisani.
Siku hizi
Mnapelekea Kanyari kofia zenyu za takataka. Ng'ang'a, not Kanyari.
tuliwaachia bukla, si acheni tuende kanisani.
Haya basi sasa wewe.
Goal ni mbinguni saa hizi.
Okay, to another story manze. Hey, Amboseli National Park. Can you see it?
I can see.
Elephant ikatoa twins.
Yeah.
Very rare in the wildlife. Twins.
Mpaka
Ushaona animal inatoa twins isipokuwa paka?
aisi hadi ng'ombe, mbuzi zinatoa, lakini sasa hii ya elephant.
Paka inatoanga. Ng'ombe inatoanga twins?
Ng'ombe.
Eh.
Eh. Zile hazitoi twins.
Like
Kwetu zinatoa twins, unajua kwetu tuna nini? Tunalisha vizuri. Kwa kina hawa hiyo ni maajabu.
Okay, hiyo si wildlife.
Eh?
Hiyo ni nini? Hizo ni za home.
Eh?
Zinaitwa academic.
Hadi sikumbuke zilikuwa wild animals.
Domestic.
Oh, domestic. Sasa hizi nikirudi class 7 maybe nikuwa namba last tena.
Okay, hizo ni domestic. Kwa wildlife. Ushaona simba imetoa twins ama ushaisikia news kaa hiyo?
Si maybe naonanga ikitembea na tu group twa nini?
To grow,
Tutoi. Sasa sijuangi kama ni twake ama ni twadi.
but let me say maybe juu imeletwa kwa news, so let's say it's rare. Juu umesema hapo rare.
Lakini ndovu ni bazenga.
Wildlife struggle.
Ndovu kuza, unajua ndovu ni kaa inazaanga kang'ombe sasa. Hiyo kitu ni kubwa sasa hata nashangaa
But maybe huwa inatoa moja mostly. Unaona huo
Eh, hivyo ndio hutoa mostly juu naye kitu kaa hii kuzaliwa mbili kwa tumbo moja.
Kuna huyu
Hiyo ni ngori.
kuna huyu mama Mkisii alitoa wanne quadrilaterals.
Wanne kina Raila.
Wanaitwa aje?
Nilisikia hapo sijui kuna Raila, sijui Amolo Odinga, alafu kuna Ida.
Alafu Ida. Unasikia Ida alikuwa amejificha.
Ida
Ida alikuwa amejificha kwa tumbo.
Ida alienda kupiga brikicho kwa tumbo.
Sasa alikuwa anaona tu Raila Amolo Odinga.
Eh,
Kutoa Ida pia akachomoza.
Ida ndio akasema siachi hapa na Raila.
Akasema Raila, penye Raila.
Penye Raila anaenda naenda.
Anyway, congratulations kwake manzee. Na hiyo economy Mungu tu amsaidie, si ndio?
Big up manze. Tutalea tu.
I hope the husband is very responsible enough.
He must. Ukiona anaweza kuchapa hiyo kitu hiyo design.
Lakini it seems like the wife is very fertile. Ndio anasema ya kwanza alikuwa ametoa tu watatu bado.
Mbona unasema ni wife?
No.
Mbona unasema ni wife?
Yeah. Ni unabeba. Ni unabeba.
Eh? Ah ah.
Ni unabeba.
Walitoka wapi? Eh? Husband ni bazenga.
Hapana bana.
Shout out to the husband.
No.
Husband we ni bazenga.
Okay.
Eh.
Ni sawa. Hapana, siwezi kubali.
Eh? Mbona usikubali?
Acha ataleta mtu wa science atatuelezea hiyo.
Mi nilifanya science manze, niko na saizi nini?
Ulifanya?
Eh, saizi zinaendelea nini? Naendelea na course ya science.
Okay.
Pure science.
Okay.
Eh.
How many SP does a man release?
Ama what? How many?
SP mtu mwanaume ana release SP ngapi?
Millions of millions manze.
Ehe, sasa inakuanga aje anazaliwa mmoja.
Moja, sasa zingine zi ufail. Lakini za huyu jamaa sasa zilikuwa na mbio zote yani. Zilifika huko at the same time.
Big up to the family manze. We.
Amen. Hata wangu naomba ikuwe tu hivyo.
Sawa. And I thank God ni wanaume, jonge kwa wanawake.
Eh?
Alafu unapatana na mmoja leo, kesho mwingine.
Sasa mimi nilikuwa nashangaa. Imagine wanaume ndio wangekuwa wanazaa.
Oh wow, ingekuwa best.
Ati basi. Ah, hii dunia tungekuwa wachache sana.
Ingekuwa best manze, ingekuwa the best thing ever.
Hakuna. Naye Mungu naye si kama
On to another news manze.
eh.
As you can see manze, tuko na a beautiful lady over here, ni ka journalist anaitwa Kameme Carol. Anasema the cheapest.
Kamene Goro.
Yes, no, yes, thank you. Goro. Anasema the cheapest, the cheapest. Hebu nimalizie hapo, jadi mimi nasikia aibu.
The cheapest rent she has ever paid was cash 55,000.
Yawa.
Yako ni ngapi?
Yangu. Si unibakishie hiyo 5. Nibakishie hiyo 5 iko juu.
Nani akubakishie?
Hiyo sasa nakwambia.
God. Mimi.
Si umeniuliza ni ngapi nishailipa? Toa hiyo 50. Hiyo 5 the most expensive.
Okay, the least. Yeye anasema the least.
Eh.
Hasa wewe yako. Least.
Hii yangu ni tuseme, hii yake tuseme divide mara ngapi hivi? Least yenye nishaiishi kwa nyumba.
Okay, umesema the highest ni 5.
Eh.
Sasa tuko kwa 5 yako.
Eh.
The least.
The least.
Eh, ndani ya hiyo 5 yako.
The least yenye nishailipa nyumba ilikuwa so 8.
No, hujawahi. Ay, ay, ay.
Tulikuwa tunaishi mbogi ya mtu 15.
Ah, okay.
Sasa ulikuwa unapata lakini disaster. Unapata hapo hivyo msee hataki kutoa pesa ya nini, pesa ya chakula. Mshapika ugali hivi msee anaitisha anasema maji, hiyo maji ni yangu, nirudishieni maji yangu. Ilikuwa mbaya hapo hivyo.
15. Wanaume.
Wanaume 15.
Why are you gay?
Manze. Si kuwa gay manze. The pocket.
It's okay.
Mfuko ndio shida.
Hiyo nyumba basi ilikuwa kubwa. Kama mko 15 na unatoa 8, kila mtu 8. Sio
Ilikuwa nyumba ilikuwa kubwa.
Ama ulikuwa unawalipia?
Mimi.
Ulikuwa umesimamia rent au unasimamia chakula
Hata nilikuwa naenda kukula kwa mamangu sasa. Lakini narudi sasa hapo na njaa. Unajua lazima upretend, suffer with the others. Nakuja na kwani hatukuli leo?
Sasa umeshiba.
Mimi nilikuwa napitia kwa mamangu sasa alikuwanga jirani. Lakini sasa sikuwa nataka hii mbogi ya mtu 14 ijue kwetu.
Viewers. Okay.
Eh.
Ndio mamako anapikanga vizuri.
Anapika vizuri lakini kidogo. Sasa wataenda hapo kumpea stress, afanya mamangu acommit suicide hapo.
Umeona? Kama utakuja kuwa his future wife, akikuja nyumbani anauliza, "Kwani hakuna chakula?" Huyo ashashiba. Huyo ashashiba.
Lazima nipitie kwa mamangu.
But kama Imegoro, story yake ni different kiasi.
Huyu ni kaa atatuambia kwenye anatoanga do.
Atatuambia.
Hadi mimi naweza 55,000.
For that reason, watu wakidigest hiyo story na utume hizo comments zako, acha tukipe tu break kidogo, then we'll be right back.
Okay.
Sikiza ngoma inawashika, inawabamba, inawabamba, inapiga, inawabeba mpaka mamadha anakuangalita kinidai ananitafuta nazama nikana saka treasure huko ndakas sina hizo za didi mi nakwanga msupatarian rangi imeshika njokia na kaka Caucasian Chepkemoi anakwanga vegetarian.
DJ Cafe. DJ Scan.
Big big baba nina wasupa kila area. Number one kuna mama dam basi na kam number two nikikam through mikono juu number 3 ni fresh na clean nikifika scene number 4 kani shagla ibo ya do number 5 weni my type noko na thighs number 6 kauna besti mwingize kwa mix number 7 dunga jale yangu kuna njeve number 8 ukizitoka siwiname.
Wasupa kila area Kilimani hadi Inako. Wapana su, wapana su, wapana su, wapana su, wapana su, wananitesanga. Wasupa kila area code Kilimani hadi Inako. Wapana su, wapana su, wapana su, wapana su, wapana su,
Nishapita Mirema, so baby girl mi nakuja. Dakika 7 touchdown niko Juja. Tuma maviewans nione dhudha. Niko na maziwa mi nadai kuchuja. Huku huku kule na huku na cheki mamadam karibu nipige nduru. Mikono juu kumejishikia wayu niko rampage buda chunga wako ni sizum. I kiss and tell nisha balance wako next wana vex yendo lini text mi nika connect nika set na nika reset sami ndo the best kote kote si tumerep niko na ma ex. Huku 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 kule na huku na cheki mamadam karibu nipige nduru. Mikono juu kumejishikia wayu niko rampage buda chunga wako ni sizum.
Wasupa kila area code.
Nilipata mtu
DJ Cafe.
Nje ya Jemi and Munanisikia?
Scratch Engineer.
We, munanisikia? Mapenzi Ulaya, Kenya biashara. Sema wapi next, napo ndio mali nalala. Mikwanga na cham kitash ni mautam, lafu nasikia ati siku hizi kugongewa mambo ya town. Ilibidi nijiset, maniga na request. Ilibidi nsare jeans to the dress, not the best. Ukizima nachorea, mi siwangi kungojea. Mi ukinivulia vest, the rest najigongea. Utagongewa. Na si mayai. We, utagongewa. Na si mlango. Hey, utagongewa. We, na si mayai. Utagongewa. Na si mlango.
Inaongea na imeenda round sana chorea.
Kasup kakae ndethe, kadai beef lele tumishe veve. I'm not Diddy, miti kwangu ni samoro idwa samoro kidwa samoro. Kuna dema na kuchocha okan gimoro. Sukam tomorrow, hapana kukam godoro. Kuclap chicks ni masea giza totoro.
Utagongewa. Na si mayai. We, utagongewa. Na si mlango. Hey, utagongewa. We, na si mayai. Utagongewa. Na si mlango. Have to set, sababu mi napenda magode. Daily. Ilibidi ndoze kwa cell, sababu mi nakuanga loaded. Daily. Ilibidi, ilibidi, ilibidi. Ilibidi, ilibidi, ilibidi. Utagongewa. Na si mayai. We, utagongewa.
First Cafe banga, banga,
banga, banga. Banga. Yawa, yawa, I'm suffering.
Ni Kimani.
I'm suffering a lot.
Why are you suffering?
Man, somebody come help me, oh. Manze, nimeona watu wameingia through our nini, our platforms. Naona hapo Shalem Ifatwina anasema, the decline of men in clubs and events is not about disinterest in social life. It's a redefinition of priorities. We, unasikia venye hizo English wanaziangusha, wanajitetea.
Eh? Si kujitetea.
We are seeking meaning, peace and control over our lives instead of validation or temporary thrills in loud. Wa, huyu jamaa. Huyu sasa ndiye anafaa kuwa representative wa men huku nje. Naona Willy Nguruya anasema there is no fun in clubs nowadays. Life imekuwa ngumu though thoughts overcoming poverty say unachukua pombe yako kwa wines na wines, unaenda kejani, unakunywa ukipiga mahesabu polepole.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Bila kelele. Hiyo ni ukweli. Unakuwa wewe ndio DJ wako. Unajua ukibeba
hapo. Wewe unakuwa waiter.
Wewe ndio waiter, wewe ndio kila kitu, wewe ndio boss kwa hiyo nyumba.
Wewe ndio DJ, wewe ndio
waiter. Ukizima, wewe ndio unajibeba.
Hakuna cha DJ kuweka ngoma hujui kuimba.
Hakuna. Kwanza wewe ndio unakuwa selector wa wimbo unataka.
Bila kelele manze, that big up, au ni Willy Ngaruiya. Naona Mula anasema hata wewe unaweza kubali dem ako na pochi la biashara kwa nyumba. So anaona ni kama madem wako na mapochi. Hawa ni business women, independent women. I don't need a man. I don't need a man. Anifanye?
Akufinance, akufinance.
Na nifanye nini?
Unajua hawa mademu wengi unaona hapa wanajitetea, ni kufinansiwa, ni pesa ya wanaume tu wanakunywa.
Wewe hata hizo, mbona wanaume wasikuje na wao huko?
Si huyo amesema wanaume tunakunywa kwa nyumba.
Alafu wakigongewa wanasema nimegongewa nini nini, no cheating, whatever cheating.
Siku hizi wanaume ni wajanja. Mnakunywa na mademu lakini kuna wale wa kukunywa nao na kuna wa kuoa. Utaoa mlevi.
I got you. Sasa kumbe unanidanganyanga wewe. Na unajua men can't marry drunk women.
Ah, they can't, walai.
Sasa Unanidanganyanga.
inakuanga tu uongo. Inakuanga zile nimetokea nikiwa
clear. Wewe si mzuri. Na hiyo story inatupeleka kwa Sammy Kioko. You know these fake friends.
Hutaki nikwambie venye hapa wanaume wanajitetea?
Mbona sasa unaniambianga tuende club na unajua men can't marry drunk women?
Sasa wewe unakunywanga yani, hebu tuambia watu mbona unakunywa?
Juu unaniambianga tukunywe utanipeleka home. Unanipelekanga?
Nitakuwa nakupeleka tu.
Ni sawa, nimeacha. Hey, back to our screen. Ndio tusome hizo comments zote zote zikikuja tu mara moja moja. Naona comedian Sammy Kioko. Hapa hii ni picha akiwa outside. Juu kuna interview alikuwa anaenda kufanya na Oga Obinna. And
hapa alikuwa outside ofisi ya governor wa Macha.
Governor wa Machakos. Akienda kutafuta hizo payments, but hata mlango ilikataa kufunguliwa, alikuwa tu hapo peke yake usiku the whole night. Anasema wale mafriends walikuwa wanasema, "Mimi ukinipigia simu dakika 1 unafika tu kwa governor express."
Sasa Eh?
hizi time hawakuwa wanashika simu. Na Hizi stories ziliemerge part time alienda akafanya hiyo interview na Oga Obinna.
mambo ni ngumu. Ilikuwa zisha trend.
The whole story.
Zilikuwa zimetrend.
Ilikuwa imetrend akaitwa.
Though unajua we ni nini?
Umesema wewe ni wa from the lakeside.
Yeah.
Maybe unafuatilia Obinna peke yake. Sasa huyu jamaa wetu.
Siwezi fuatilia Obinna peke yake.
Si zilikuwa zimetrend hizi stories za Sammy Kioko?
Sasa nifuatilie Obinna peke yake kwa nini? Mimi hanilipi.
Lakini guy. Okay. Sawa, Wavinya Ndeti alipe tu kijana wenyewe pesa yake juu the guy is suffering.
The guy is suffering, right?
Jamaa amekuwa akitu entertain, saa hizi analia, man.
Lakini hawafanyi poa na ni government, obviously iko na pesa. Mbona wasilipe mwingine pesa yake? Na imagine it's a lot of money.
Lakini kusema ukweli, ni kama hakuwa amesikia rumors. Unajua mimi kuanzia kitambo nilikuwanga najua ukifanya kazi kwa government, kuna venye malipo inakuanga tashwishi. Hiyo nilikuwa nishajua kitambo. Maybe pia yeye hakuwa amepelekwa na rada kayo, lakini wewe unaona alikuwa ameandikana hadi kwa vitabu.
Ulichanuka before Sammy Kioko.
Si hapo hivyo kwa ukifika upande wa pesa mimi.
Hey, hiyo ni part ya Sammy Kioko. Unajua sasa alikuwa na lot of friends of wenye walikuwa wanamwambia connections, connection ni nini, of which hadi alikuja akasota juu analipwa hizo pesa. After amesota kufika mwisho, none of his friends were there to help him.
Ndio maana nakwambia usisikize kila mtu huku nje. Unaona wanasema namdanganya ati tunafungana na yeye.
Wewe, sasa Sitakuwa nakusikia.
Usisikize kila mtu huku nje. Kuwa tuna wale.
Hebu ni advice.
Acha nikwambie.
Advice me.
Kuwa na wale watu unaweza sikiza, unaona huyu atasimama na mimi wakati wowote. Lakini sasa wewe nakwambia, Dofibri, twende tuchape kitu tunaenda.
Na mimi pia nakufuata.
Itakuwa mbaya.
Ni sawa tu, nishachanuka anyway. Ehe, back to another story. Tunaona Kenyan lady goes viral after his boyfriend feeds her weed cookies for her first time. Imagine kwa matatu.
Ndio hii shida.
Ona tu sasa venye
Ndio hiyo shida ya kutafuta mademu ushago.
Eh? Sasa kuna mimi mademu wote watano wakitest cookies.
Ah, wanajua, wanajua. Sasa shida, mtu anasema huku sitaki gharama ya mademu wa Nairobi. Anaenda ushago kutafuta demu.
No, huyu si wa
Who is suffering now?
Hey, hapa tu ni kukuwa tu careful. Hata kama ni mpoa. Hey, ama alikuwa amemwambia ni cookies with, so alikuwa anajaribu kutry juu.
Wewe unajua weed cookie?
Yeah. I don't know, si mimi ni wa shags.
Wewe ni wa shags? Sasa hapo ndio shida imeingilia sasa.
Unajua?
Sina sijua.
Back to you. Hebu describe venye inakaanga.
Ni normal kama hizi zingine, but sasa si unaangalia pedi. Kuna venye hizo zikuwa na ka green fulani. Ka green ikaa hii sweater yako, lakini hii yako ni dark sana. Kako light light hivi. Sasa hizo ukikula zinaweza zinakupeleka hadi
Oh, ile ilikuwa unakula before tuanze show?
Ah, ah. Nishaitezwa kaa udem sasa masaa nilikuwa natoka ushago.
Okay.
Ndio maana naekelea watu ushago.
People with experience. Experience is the best teacher. At least kuna mtu anajua kenye huyu dem anapitia sahi. Wewe pia ulilia hivi?
Ah, sikulia lakini nilikuwa nashindwa kwani nadai kuchizi ama shida ni nini?
Wewe ndio unaonanga besheni kwa swimming inakaa, maji kwa besheni inakaa swimming pool mzima.
Ilikuwa shida yangu ilikuwa ngori.
Hebu niambie experience yako.
Sasa Sikukula, sikuwa peke yangu. Na nilikuwa beshte yangu anaitwa Aleki. Sasa tulileteangwa hizo stuff na morio wetu. Tumekula mabiscuit hapo, hiyo makuki, tunasema, eh. Sasa mwenye ilimuaffect sana, sasa ni huyo beshte yangu Aleki. Aleki sasa si akatoa nguo zote, man. Zangu zimeshika sasa hiyo masaa Aleki
I'm sure hukutoroka, ulitoroka?
Sikutoroka, nilikuwa hapo, mi sikuwa namuona akiwa sasa ndede. Yaani
Sasa amevaa nini, kanzu?
Unaona aje hii suti? Mimi namwambia hiyo suti iko best wallahi. Nikata pima yangu kaa hiyo. Sasa shida ilikuwa moja. Tai alikuwa amefunga refu, man.
Alifunga tai kwa kiuno, tai.
Sasa alikam kugutuka akiadjust tai sasa.
My God.
Hapo ndio
Stop it, stop it. Ah, sasa nikatoa kicheko yangu ya ushago.
Ilikuwa mbaya.
It's too bad, manze. Tungeanza na hii story. Tungeanza na hii sad story.
Sad story gani? Sad story najua mi hapa kwangu ni yenye nimeona hii wiki mbaya, imeniuma manze.
Sasa hiyo ndio ungeanza nayo.
Si ni ya nani? Ya huyu wa Wasinga. Nani?
Betty Bayo.
Betty Bayo manze. Ah, Hebu nyamaza nikuambie. A moment of silence, hiyo ni ya Betty Bayo manzi. Alitu entertain. Hivyo ishaisha moment of silence. Nataka kunyamaza hadi show iishe. Ama hujaona hiyo? Na imeanza kuleta sijui hapa na pale huku kwa mitandao. Sijui, lakini nikuulize swali.
Unajua umeniambia moment of silence na hujanyamaza.
Si nimenyamaza hivi, hiyo inatosha. Hiyo inatosha.
Sawa basi. Ni sawa.
Sasa nikuulize, imeleta nini?
RIP
RIP to her.
Na
imeleta furukasha hapa na pale.
Kwa ex-husband na the main husband.
Na current.
Inaweza kuwa.
Sasa si
mimi naonanga wao wana vibe. Those people do vibe.
Wana vibe, lakini sasa shida ni, nikuulize, watu hiyo wanafaa kwenda na nani? Juu siko sure.
Wanafaa kufanya nini? Kukaa na nani? Sasa kama si baba yao obvious alikuwa ana take responsibility. I think heri tu waende tu kwa baba yao kuliko kubaki na Tash.
Waende kwa Kanyari.
Eh.
Kanyari tu apewa mbogi yake.
Lakini alikuwa ana mourn live. Ana mourn live TikTok and people were criticizing him.
Lakini kusema ukweli,
lakini vizuri, si alikuwa ex-wife na ni mama watoto. So ako na right ya kumourn the way he wants, si ndio?
Tumesema watu hiyo wapewe Kanyari.
Mi naona tu wape babake. Mbona wape mtu mwingine na wanajua baba yao, na obvious baba yao pia alikuwa always Yeah, hebu tuingie comment section tukimaliza maliza, tukikatinga tinga the show.
ako willing kuwa raise.
Naona upande wangu, aha, Happiness anasema, "That's why I like Obinna. Vile anasaidia sana walai." Hiyo story ya Sammy Kioko. At least venye Obinna alikuja akapigia hadi akina Mike Sonko, at least amepata help saa hii, watu wana donate, si ndio? Ehe, naona Legit Boss anasema, "God bless the good governor Mike Sonko." Mike Sonko alimsaidia, si ndio? Na tunaambiwa alikuwa na 19, walikuwa na balance yake ilikuwa not unpaid money yake ilikuwa 19 million.
Nini hiyo? Oh, the unpaid money.
19 million.
Bado hajalipwa, lakini si Sonko alisema anaingilia.
Yeah, but kuna watu pia wana donate donate. Naona Janix Dan anasema, "Men tujikaze manze, hiyo rent si jokes." Hiyo ni ile story ya Kameme Goro. Hey, hey. Hey, hey, manze watu wamecome come through. Hiyo side yako, hebu soma watu wawili hivi.
Tunaanza hapo kwa hiyo story ya Sammy Kioko. Watu wanasema, "Aki Sonko is one in a million. Human being, so humble, so understanding, God bless you so much." Huyo ni Irene Wawuda. May God bless you, Obinna Judy Kibirithu. Auntie 5996 anasema, "Obinna, you are very hurting man. Obinna, do what you do best. Blessing, bro." Huyo ni David Wainaina.
Amen, amen,
unakumbuka, amen. Na Obinna ni mtu mzuri juu unajua Obinna, last time venye alisaidia the late Shalkido.
Yeah.
Mara watu walisema sijui, oh, anatoa watu kafara, sijui nini. Sasa bado yeye alitupilia hayo mbali na nini, anasaidia.
Hebu ambia watu the last thing mazee, tukikatinga because we're going, time is over.
Kai, kai. Kwani leo time imekuwa kidogo aje?
I wonder. Kuna mtu anatunyongea time.
Manze, Our director.
haya basi.
Next time check.
Okay. Last, last, tukaenda.
Last ni kuambia every Thursday mko mna tune in hiyo masaa, same place. Tutakuwa hapa na Dofi Bri akiwa na waziri, na mambo itakuwa shega shega.
Of course. Ehe, imekuwa DancePalace, hashtag the vibe spot. Next time, same place, same vibe, same people. Turus.
Banga, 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 banga. Ding, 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 dong. People like Amanda Wilson. Dieu le, please fire ban. Oui, ma MFM. Hypocrite, je t'étrangle. Hypocrite. Fes kafé banga. Tik, tak, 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 fes kafé banga. Tik, tak. Bad, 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 bad gyal ka kriyé youpi. Boum, boum, bad ka fè bad man digging. Bad gyal ka kriyé youpi. Dancehall shatta man crack chak bidim. Dousman, messieurs, man an pa ka fann. Fes ka fè boum bam blakatam. E voleta son a badaman. Fes, fes, Fes café banga. Tic tac, fes café banga. Tic tac,